Kuu ni rasi. Hawa wamekuwa wakinyimwa wajibu wa kiutawala kwa watumishi, na hata pale watumishi wanapokuwa wanahisi kuto kuridhika na maamuzi ya mamlaka zao za kiutumishi za kinidhamu, pahala pa kwenda ni kwa dasi kwenye wilaya, pahala pa kwenda ni kwa rasi kama unaona hujaridhika hata na maamuzi ya dasi. Matokeo yake tumezikuta kesi nyingi za watumishi zikiwa zinaruka tu kutoka kwenye mamlaka ile, zinaruka tu zinakwenda tume ya utumishi wa umma. Tume ya utumishi wa umma it's a quasi judicial. It's a quasi judicial, it's a court, ni mahakama. Kule ukienda ni facts na vigezo ndivyo vinavyotumika. Mtumishi huyu yuko frustrated. Wako wengine humu unamkuta binti ameanza kazi tu, kachukuliwa na mwanaume wa mtaani, amezalishwa mtoto, kampeleka wakaende wakakope, ametumia kitambulisho chake, ameenda amekopeshwa mkopo, wamesema wanaenda kufungua biashara, biashara jamaa limeondoka na hela likakimbia Dar es Salaam. Yule binti paa ana frustration, ana mtoto mgongoni, mwanaume kakimbia, mshahara hana, amekopa pesa, ile pesa jamaa amechukua, anasema amefungua biashara, jamaa kakimbia nazo. Kesi hizo ni nyingi nyingi nyingi. Nyinyi mnasema huyu mwalimu ni mtoro, au huyu nurse ni mtoro, au huyu ni mtoro. Unajua vitu vingine ni administrative tu, na ukishamsubject ukamchaji pale, ni kweli atashindwa kujieleza. Lakini anakuja mtoto akikojolea hapa mgongoni, mkojo unadondoka kwenye ndala huku chini. Nimewaona wakija hata ofisini kwangu. Halafu unakutana naye huku ofisini, huko chini kote ezifu hakuna viongozi. Dasi yuko wapi? Rasi yuko wapi? Mkuu wa wilaya yuko wapi? Kwa masuala ya kiutumishi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni yetu sote. Msikubali hizi mamlaka za nidhamu ziwe zina jana nilitumia neno gani nisema ziwe omnipotent, yani zina ukuu ambao hapana, hii nchi tunaongoza wote. Sawa, zile zimepewa mamlaka, lakini administratively wote tunatakiwa kuwa na wajibu.